Kwa majina naitwa David Peter, ni afisa masoko wa kampuni inayoitwa Intermech Engineering Limited. Kampuni ya Intermech Engineering Limited ni kampuni ya Kitanzania ambayo inatengeneza mashine zinazochakata mazao baada ya kuvunwa. Kwa hiyo kimsingi sisi ni wakombozi wa wakulima kwa kuwazalishia mashine tofauti tofauti ambazo zinawasaidia kuchakata mazao yao baada ya kuvuna au kuyatoa shambani. Tunazo mashine zinazokamua alizeti, lakini pia tunazo mashine zinazosafisha alizeti na nafaka nyingine kabla ya kwenda kusagwa eza ni unga au kupata mafuta yaliyo bora. Pia kwenye upande wa viungo tuna mashine ambazo zinasaga viungo mbalimbali, labda mdalasini, karafuu, iliki. Hizo pia ni mashine ambazo tunawauzia wajasiriamali mbalimbali. Tunazo pia mashine ambazo zinasaidia watu wafugaji, hasa upande wa kuku. Tunazo mashine ambazo zinachanganya chakula cha mifugo, lakini pia tunazo mashine kwa ajili ya malisho ya mifugo kama ng'ombe ambazo zinarahisisha ukataji wa majani kuwa vipande rahisi ambavyo mifugo wanaweza kula kwa urahisi. Lakini ukiacha hivyo, sisi kampuni yetu kwa kuwa ni kampuni ya kihandisi, mara nyingine wanakuja wateja ambao wanatoa wazo ambalo linafanyiwa kazi, mwisho wa siku tunapata bidhaa ambayo inakuja kumsaidia mteja kutimiza lile kusudio lake au hitaji lake ambalo amekuwa akilitaka. Kwa hiyo mara nyingi tunatengeneza mashine kufuatana na maombi au matakwa ya mteja kwamba labda ana zao fulani anataka lifanywe kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunatengeneza kulingana na kile anachohitaji na kupata product. Hii ni mashine maalum kwa ajili ya kukaushia iliki na ina uwezo wa kukausha tani 1.5 ndani ya saa 24. Na nishati ambayo inatumika hapa ni nishati ya kuni au mkaa au hata makaa ya mawe. Hii ni mashine kwa ajili ya kusaga karanga. Manake karanga ukisha zikaanga na kutoa ganda laini, unaziingiza kwenye mashine hii. Na hii ni mashine ambayo inatumia umeme wa nyumbani. Kwa hiyo hata kwa wajasiriamali wadogo wanaweza kuimudu mashine kama hii kwa sababu inatumia tu umeme wa nyumbani. Kwa hiyo vikundi vya wajasiriamali au mtu mmoja mmoja anaweza wakawa nayo, wakawa wanasaga karanga na kufunga na kwenda kuuza masokoni. Hii ni mashine nyingine ya kuchakata muhogo. Kama nilivyosema, sisi tunatengeneza mashine mbalimbali, ukiacha mashine za kusaga, za kukoboa mahindi, za kupukuchua mahindi. Hii ni mashine ambayo inachakata muhogo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kupata unga wa muhogo, lakini unga wenyewe au muhogo wenyewe ni mchungu, lazima apitie mashine hii ambayo inaitwa ni cassava grater. Kazi ya mashine hii ni kukuna muhogo kupata machicha ambayo baadaye yanaenda kwenye mashine nyingine inaitwa press kukamua na kuondoa yale maji. Lakini kama mtu ana uhakika muhogo wake ni mtamu, anatumia mashine ya tofauti na hii ambayo inaitwa cassava chipper, ambayo kazi yake ni kukatakata vipande vidogo vidogo ambavyo ukipeleka juani vinakauka kwa uharaka.